Breaking news kutoka nchini Rwanda inasema watu 55 wafariki dunia kutokana na mafuriko nchini Rwanda. Kupitia ukurasa wa Instagram wa ITV Tanzania wameandika watu 55 wamefariki dunia kutokana na mvua zilizosababisha maporomoko ya udongo nchini Rwanda. Lakini pia kupitia ukurasa huo wamepost video ambayo ikisikika sauti ya Bryson Bichwa akiwa Kigali na akielezea hali halisi jinsi ilivyo huko.
Farihia, yaliyojiri nchini Rwanda ni vifo vya watu 55 ambao wameaga dunia kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua zilizoendelea kunyesha nchini Rwanda. Ni mafuriko ambayo yalikuwa yameambatana na maporomoko ya udongo. Farihia, waziri wa majanga na shughuli za dharura Bi Kayisire Marie Solange amesema watu 55 ndio ambao mpaka sasa wametambulika kwamba wamefariki dunia na wengine 11 mpaka sasa hawajulikani waliko. Wanne wamejeruhiwa, nyumba 91 zimeharibika. Mbali na vifo hivyo, Farihia, mvua hiyo imeharibu ekari kadhaa za mazao mbalimbali, miundombinu ya barabara, na pia mvua hiyo inayotajwa kuwa kali kuwahi kutokea imevunja madaraja na hivyo mawasiliano kati ya Kigali, Gakenke hadi wilayani Musanze yamekatika pamoja na maeneo mengine ya nchi mawasiliano.